Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza amewataka viongozi kuacha mara moja tabia ya kulalamika pale wanapokutana na changamoto na badala yake watafute majawabu ya changamoto hizo. Askofu Bagonza amesema hayo katika mahafali ya 4 ya Chuo cha Kilimo na Mifugo KARUCO ambayo yamefanyika Julai 28 mwaka huu chuoni hapo. Amesema kuwa kiongozi yeyote lazima awe tayari kutumika na sio kutumikiwa.
Uongozi bora sharti uwe ni ule unaotafuta majawabu ya matatizo na sio ule unaolalamika juu ya matatizo. Pili, uongozi bora uwe ni ule unaosisitiza kutumika na sio kutumikiwa. Na sisi tulio Wakristo, huu ni wito wetu kwamba hata yule tunayemfuata Kristo alikuja kutumika na sio kutumikiwa, na huyu ndiye role model wa uongozi katika maisha yetu. Tatu, uongozi unaotazama wajibu badala ya haki, kwamba mimi nikiwekwa kuwa kiongozi mahali popote, kila wakati nijiulize natakiwa kufanya nini, badala ya kujiuliza natakiwa kupata nini. Uongozi uliojengwa katika dhana ya wajibu badala ya haki za uongozi. Nne, uongozi ulio tayari kulalamikiwa. Ukishachaguliwa kuwa kiongozi, unapoteza haki ya kulalamika, unapata haki ya kulalamikiwa. Ukiona ulalamikiwe, ujue kwamba uongozi wako una kasoro mahali fulani.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha KARUCO Mchungaji Daktari Emmanuel Ngambeki amewashukuru wafadhili wa chuo hicho kwa mchango wao wanaotoa wa kuwapatia wanachuo mikopo wanapohitimu chuoni hapo na wale ambao wanaendelea na masomo yao.
Shukrani za pekee ziwaendee ETI Educate Tanzania Incorporated iliyoko huko Minnesota, Marekani, ambao wamekuwa bega kwa bega na uongozi wa KKKT Dayosisi ya Karagwe tangu wazo la kuwa na chuo hiki ilipoibuka na chuo kuanza rasmi mwaka 2018. Pamoja na ufadhili mkubwa ambao ETI wamekuwa wakiutoa, hivi karibuni wamekiwezesha chuo cha KARUCO kupata nishati ya umeme inayotokana na nguvu za jua. Nishati hii imekiwezesha chuo kufanya kazi zake bila hofu ya kukatika katika kwa umeme. Tunapenda kuwashukuru sana ETI. Shukrani nyingi ziwaendee ndugu zetu wa ushirika wa Liechtenstein uliopo kule Hamburg, Ujerumani. Ndugu hawa wanatoa ufadhili wa masomo kwa baadhi ya wanafunzi hapa KARUCO. Kwa sasa wanafunzi 42 kati ya idadi ya wanafunzi 85 waliopo hapa chuoni wananufaika na ufadhili huu. Wafadhiliwa wanaohitimu ni 20. Pia ndugu zetu hawa wamekiwezesha chuo chetu kwa kiasi kikubwa katika kuboresha miundombinu ya ufundishaji.
Isaac George Faustini ni mmoja wa wahitimu katika chuo hiki, akapata nafasi ya kutoa neno la shukrani kwa niaba ya wahitimu wote.
Ningekuwa na mabilioni ya pesa ningewapa, lakini kwa sababu kuna neno ambalo linajitosheleza zaidi ya pesa ambalo ni neno asante, basi nasema asante kwa Baba Askofu kwa kuweza kuacha mambo yote na ratiba zingine zote kwa ajili yetu. Huu ni upendo mkubwa sana. Bwana asifiwe. Kiukweli hatuna cha kulipa wanafunzi, tumefurahi, tumejisikia vizuri, tumejisikia vizuri mno.
Kuona Baba Askofu Bagonza upo pamoja na sisi na unatusapoti. Bwana asifiwe sana.
Aidha, chuo hiki kinapatikana mkoani Kagera, wilaya ya Karagwe, katika kata ya Kihanga, eneo la Kishoju, na kinatoa kozi za kilimo na mifugo kwa ngazi ya cheti na diploma. Hadi wakati mwingine, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.